Hii serikali ni ya shareholders. Ukiwa hiyo, hilo ni jambo ambalo linaharibu mambo mengi sana. Ukiwa naibu wa rais, unaposema ya kwamba one man one shilling one vote, tayari rais anatoka kwenye zile ana represent wafugaji kwa mfano. Unaposema jambo kama hilo, tayari unaleta vita kati ya rais na watu wake. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kabla uliseme, unafaa kuwa mmekuwa na consultation kubwa sana, ile kwamba mjue hili tunalifanya linaelekea direction gani. Kwa hivyo yeye kibinafsi, kwa mfano, ni mtu ambaye ukimweka kwenye mlima akuwe yeye ndiye anasukuma mambo yenu, kuna uwezekano ya kwamba atasukuma mambo yenu na haribu mambo yengine ya watu wengine kabisa. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu yeye kuwa ni negotiator wenu katika mambo yenu ya baadaye. Kwa hivyo ukiangalia kwenye lens hiyo, basi utajua ni kwa nini watu wengine wana shida na naibu wa rais kuwa ndio msemaji wao, kwa sababu kuna uwezekano, unakumbuka katika nchi hii kulikuwa na ile 42 against 1. Kuna uwezekano mnaweza kuwa na yeye mpeleke mbele, lakini kule mbele aweze kuwazamisha kama jamii dhidi ya makabila mengine. Hiyo ndio shida kubwa ambayo wale ambao wanaangalia kwenye mlima wakiwa Mount Kenya, lakini wanaangalia Rigathi Gachagua kama labda sio bet nzuri yao ya 2032.